Kwa majina naitwa Joyce Perfect. Mimi nimenunua hiki kiwanja hapa mnavyoiona. Niko kata ya Tarakwa au Ngaramtoni. Lakini toka nimenunua hiki kiwanja nikaanza kujenga, imezua mgogoro ambao sijauelewa, maana mimi ndio wa kwanza kununua ili eneo. Ili eneo nilivyokuja ilikuwa imechorwa draft. Ilivyochorwa draft mimi nikanunua eneo langu kutokana na size ya pesa yangu. Nilivyonunua hata kwenye kujenga nilipata shida sana. Kwa sababu nilitafuta jinsi ya kupata barabara niingize material, nikawekewa tena ukuta. Nikaambiwa hamna kuingiza material mpaka huyu mwenyekiti aliyewauzia hapa anunue njia. Tukapambana tukapambana tukapata njia. Nikaingiza material nikaanza kazi. Kuanza kazi baada ya muda tukakaa kama miaka mingapi, miaka 4. Haya, tukaja tukaambiwa sisi ni wavamizi. Na sijajua kwamba tumevamia hapa kwa sababu gani. Sisi tunaambiwa sisi ni wavamizi. Na hapa ile eneo limebeba watu 18. Lakini watu 10 wana uhalali. Watu 8 hawana uhalali na aliyefanya mauzo ni mtu mmoja. Sasa sielewi kwa nini hawa watu 10 hawako kwenye mgogoro. Sisi ndio tuko kwenye mgogoro. Haya, lakini baada ya hapo kuzungumza kwa bibi, tukaenda mahakamani, tukaenda tukazungumza na bibi, tulienda na blanketi, tukumuomba bibi kwamba tuvumilie, tuangalie tunaongeleaje hili swala. Haya, bibi anadai kwamba yeye anachotaka ni hela yake kwa mwenyekiti. Na huyu mwenyekiti wanajuana na bibi kwamba sio kwamba ni mtu ambaye ni mvamizi, walipatana na bibi amuuzie eneo lake. Lakini baada ya hapo mwenyekiti akaingiza tamaa. Sasa sisi hatujajua kwamba ameingizaje tamaa. Sisi tunajua yeye aliyetuuzia, maana hao watu wengine wote hapo aliyefanya biashara ni huyu huyu mwenyekiti na pesa amezifikisha kwa bibi. Umeona? Lakini sasa leo hii mimi naambiwa vunja, nibomoe. Nibomoe nyumba. Mwenyekiti ndo anatakiwa apeleke hela kwa bibi, anatakiwa hela apeleke kwa bibi. Lakini mpaka sasa hivi hajapeleka hela kwa bibi, matokeo yake anasema eti nyumba zilale, mimi nitachukua uamuzi. Yaani anasubiri nyumba zetu zivunjwe ndo achukue uamuzi. Mwenyekiti anaonekana alipewa idhini ya kuuza mashamba, ameuza sawa. Na nani zote tunazo, wanasheria tuliwaona na hati zote tunazo. Mkataba wote nilionunulia hapa tunayo, na hela tulipeana ofisi ya kijiji kama mwenyekiti ambaye amepewa idhini ya kuuza hapa. Umeona? Lakini sasa matokeo yake tunakuja kuambiwa sisi tunavunjiwa nyumba zetu na hati zote tunazo, na aliyefanya mauzo yote ni yeye mwenyekiti. Na boma lilikaa, wakakaa na mwenyekiti tena hapa hapa kwenye hii nyumba yangu. Wakaongea vikao 13, anasubiriwa mwenyekiti ampelekee bibi hela zake, hapeleki hiyo hela. Sisi sio viwa vijeshi tuseme tumevamia eneo la mtu. Mimi nimetoka huko mbali, nimedunduliza pesa zangu, jua linawaka, jua langu, mvua yangu, hata nyumba hii haijaisha bado. Leo nakuja naambiwa nivunje nyumba yangu. Nimegharamikia hata haijaisha bado. Hebu naomba mnisaidie jamani. Hebu angalieni hichi kitu, serikali iangalie hichi kitu. Ipo Mama Samia, angalia hiki kitu, wewe ni mama. Wewe ni mama. Tunateswa wa hali ya chini sisi tunashindwa kabisa, tujue tunaenda wapi. Bomoa bomoa kila mahali. Kuna wenye haki ya kubomolewa, wengine hata hawana haki ya kubomolewa lakini inapitishwa tu.